Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Naam, ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Letu TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni mzima wa afya na umuheri. Karibu kuungana nami katika makala ya Info Minute. Moja kwa moja hapa tutakwenda kuzungumzia kuhusu mapambano kati ya jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo, ila pia mambo mengine yanayohusu Wazalendo huko Baraka. Kuna kuwepo na ripoti kwamba Wazalendo wameanza kugongana wao kwa wao, inatokana na nini? Mwalikwa wangu kwa siku ya leo katika Info Minute nimempandisha jukwahani hapa Bwana Alexi Mwamba Dunia ambaye ni mratibu wa Wazalendo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alex Mwamba, unanipata kwa alifaswa?
Ndiyo baba, nimekufuata tano juu ya tano.
Habari za kwako?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu na masikitiko ambayo tunao mioyoni kwa siku ya leo.
Tumemfuata katika vipindi vilivyopita hapo kanali wa kwenu Bwana Mushasha ambaye amesema kwamba FARDC imekuja kuwashambulieni katika makambi yenu, ila pia FARDC wanasema kwamba mlikuwa mnapigana ninyi kwa ninyi, mmeweka mabariere mengi sana, alafu mkawa mnagombania pesa. Taarifa sahihi ziko namna gani?
Ndugu yangu, kwa kweli katika jeshi la taifa hatutachoka kuyasema na tutaendelea kuyasema. Kuna watu ambao wao wanaongozwa na maadui ya nchi, sababu watu wengine wanaona hivyo kazi ambao wazalendo wanatumika inawapunguzia kazi ya biashara ya vita ambao wanakifanya, na ndio hiyo yenye kutokea huko. Sio kuwa kama sisi kwa sisi ndio tulipambana kwa ajili ya mabariere. Mtu kataja majina ya mtu ambaye alituma jeshi kwenda kumshambulia. Kwa nini kukana? Na yupo mtu aliyetaja wale watu, yupo na jeshi aliyetajwa yupo. Kwa nini kwenda kupagaa uchafu pasipo kusema ukweli?
Lakini nyinyi na FARDC si mpo salama, mnatumika kwa ushirika, mmekuwa reserviste, iweje mseme kwamba FARDC ndo wamekuja kuwashambulieni au ni M23 wamekuja kuwapiga mkakosa nguvu?
Sio kukosa nguvu, ndugu yangu. Kwa kweli tunatumika bega kwa bega na jeshi la taifa FARDC, ila katika jeshi la taifa kuna viozo, hiyo hatutaacha kuyasema. Adui yupo ndani mwetu, sababu kila siku kumeandikwa mabarua, kumeandikwa message mbalimbali, kumeandikwa maraporo mbalimbali kuhusu viongozi fulani fulani yenye kuwa katika jeshi letu la taifa. Wale ni maadui, sio kusema kama ndio ni makabila yetu ya Kikongomani, ila ni maadui wenye kutumika mwongozo wa adui. Mimi kibinafsi kama vile mwongozi wa wazalendo ambaye nilitetea umoja wa wazalendo kutumika nyuma ya serikali, ninaona kama ni chuki na wivu ya kazi ya kusema kama wazalendo tumechapa kabisa hizi siku kichapo kwa ndugu yao ambao wanakula na wao pamoja, ndio ile inawapatia hasira kwa kutushambulia.
Kwa hiyo sasa hali ikoje kwa sasa?
Haya, wazalendo walitaka rudisha kupigana na serikali, lakini tuliwaambia hapana, hiyo sio muda wa sisi wenyewe kumwagana damu. Yule adui mwenye kuona aende akatushambulie kwa ajili ya kuua ndugu yake, kwa ajili ya kumpiga mwenzake, mumwache, sisi tutalilia baba yetu liye serikali afanye uchunguzi wake na amchukulie hatua huyo ambayo alikuja akifanya kile kitendo, na yule ameonekana tayari ni adui wa nchi. Yule ameonekana tayari ni adui wa nchi, ndugu yangu, sababu kushambulia watoto wa nchi wenyewe, kupigania nchi wenyewe, kufia nchi, ni kusema na wewe unaunga adui mkono.
Na ndio hiyo, hatukukosa nguvu, hapana.
Nyinyi mlijuaje kwamba ni jeshi la taifa limekuja kukushambulieni licha kwamba mmesema kwamba ni kanali fulani au kamanda fulani?
Wakati tunawapigia simu na wanajeshi wetu wa kizalendo wenye kuwa katika mahali hapo walioshambulia, walitaja mtu na yupo wazi, hata kwenye mitandao amesema wazi ni kanali wetu wa kizalendo, jeshi wetu wa kundi la APCLS amesema wazi, na mashambulio yako wazi, sio ya kwenda kupapasha. Ndugu yangu, tunafahamu sababu mtu ambaye aliyoshambuliwa alitaja na jina la mtu na jeshi wenyewe ambao walienda kushambulia. Ni wakati sasa wa viungo vya sheria vya serikali vya kijeshi vya kumnasa ule mtu ambao aliyotajwa, na ushahidi utatoka. Tutatuma kanali wetu aende akatoa ushahidi mahali hapo kutakapopitia masambo ya kuleta mwangaza.
Mumechukua hatua gani baada ya tukio hilo?
Yule kiongozi kama wasipomshika, sisi tutaumaliza kama adui katika shamba la mapambano. Hiyo ndio hatua yetu ambayo tunashika kwa hali. Tunahitaji serikali ikamate huyu kiongozi aadhibiwe, sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wanao kula rushwa, sababu hauwezi ukienda pigana na watoto wa nchi wenye kufia nchi. Hapana, wewe unapasha, kama kuna kosa, kama watu walikorogana, wewe kama vile kiongozi unapasha enda na unashauria wale watu na kuwapatia malipizi wasirejelee tena hivi. Lakini wewe unatoka unaenda uua, sababu tuliua viongozi wa maadui wa M23. Wewe unasikia visirani sababu ni wandugu zako ambao unashirikia. Sasa toka katika jeshi letu la FARDC uende Rwanda, sababu sisi hatutaacha kupambana na wao, na wewe kama ni hivyo, na sisi tunakupangia wakati tutakuona shamba la mapambano, hauna maisha marefu.
Taarifa tulizonazo ni kwamba wakati wa tukio hilo kuna wazalendo watatu waliouliwa, waliofariki na watano waliojeruhiwa, na likawa limewaumiza sana katika moyo wenu katika mioyo yenu.
Hiyo ni
Vipi kuna viongozi wa kiserikali ambao mmejaribu kuwapigieni simu kuwapa taarifa zilizotokea huko?
tumewapa taarifa na tunawaambia na kwa kiwazi, hiyo nituumiza sana, na hiyo ni mipango yao kama maadui ya kurudisha watoto wa nchi nyuma, yani wasiendelee kutetea nchi. Hiyo yote ni uongo ndugu yangu, hiyo ni mipango yao ya maadui, sababu wamekwisha ona baba wa taifa na serikali wamechukua mipango kabisa ya kusema hakuna kutoa hela kiolela, sababu wako wanakula hela na wanakaa katika magorofa, wanakaa wanajivimba vimba katika magari, hawaangalie kazi ambayo waliochagua kufia nchi. Wao wanaangalia ni kazi ya kujenga magorofa, kununua magari ya kifahari, wengine mkuwakufia. Sasa wanaona sisi watoto wa nchi wenye tumejitoa, hatuna mshahara, hatuna usaidizi, ila Mungu wetu na mababu wetu waliotuachia udongo huo ambao tunaushirikia wako wanatusaidia, na ndio hiyo yote wao wameona hivyo, ndugu yangu, wamekasirika kuona kazi yao na biashara yao ya kumwaga damu, kuuzisha Wakongomani, tufe tuchinjwe kama vile nyama, na ndio furaha yao imetaka kumalizika, sababu sisi tunakuja, nilikuambia juma iliyopita, tunakuja na nguvu mpya na kazi mpya, mzalendo mbele, imara, kazi ya ukombozi wa nchi mwisho. Na ndio hiyo ambayo inatukia, inawapatia hasira kuwamalizia biashara vyao.
Hizo nguvu zenu, nguvu zipi ambazo hazikuonekana na zinalenga kwenda wapi mpaka wapi?
Nguvu zetu sio kumwagana damu sisi Wakongomani kwa Wakongomani. Nguvu zetu wakati walikuja tuliwanyakula wako wangemalizika hapo, lakini tulisema hapana, sisi ni watoto wa nchi, tuna mtu ambao tunalenga ni adui mwenye kutunyang'anya udongo. Ndugu yangu, angalia masiku ambayo waliopita na siku hizi jinsi tunafanya mapambano ya kawaida na tutaendelea kupambana. Na mimi kama kiongozi naendelea kualika Wakongomani wote wazalendo, muzidi.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV, ni kiongozi wa wazalendo nchini Kongo Alex Mwamba. Pengine utajiuliza amekuwa wangapi viongozi? Kuna kiongozi General Padiri, ameingia tena hapa kiongozi Alex Mwamba Dunia ambaye tulikuwa tumempoteza kutokana na mawasiliano. Alex Mwamba, unanipata?
Mimi nakufuata sana ukiwa tangu baba Muhimu. Ni mtandao ambao unafanya unazubaazubaa hivi, lakini nimekuwa
Naam. Naam, unaweza kuendelea.
ndio nimealika wazalendo wote kubaki imara na kutetea nchi. Tuachane na mambo ya ubaguzi, kubaguana, kugaguana kama sisi nini. Sisi wote ni watoto wa nchi, ni wazalendo na tuendelee kupigana. Na yule yote ambaye atakao tuzidia kiongozi wa jeshi tunamuona ni adui. Kama hivi huyu alikuja kutuua leo, ni adui kabisa, ni adui, ni adui na ni adui kabisa.
Lakini nyinyi wazalendo si mna sifa za kusema kwamba hamwezi kufa kwa risasi, mkafaje?
Hatuwezi,
Inawezekana kuna mahovu na mazambi mliyotenda.
ndugu yangu, baba anajua majia ya mtoto wake. Hata mwanamuziki mmoja Tomide alisema, mzazi ukimpatia mtoto mayele, labda ubaki na mayele yako kidogo, na ndio hiyo baba yule katumikisha. Lakini sisi nguvu yetu sio kuuana sisi kwa sisi, majili yetu sio kuuana sisi kwa sisi. Tulifunga hiyo nguvu yetu tusionyeshe kwenye baba. Hatuwezi pambana, mtoto aweze akimgeukia baba yake na kupiga, hapana, itakuwa ukosefu wa radhi.
Lakini kwa nini muendelee na mapambano wakati ambapo mikataba imesema kwamba mapambano yasitishwe CCLF?
Mikataba ya nani na nani? Sisi wazalendo mkataba na mtu.
Serikali.
Kama sisi serikali inaitika tufanye mikataba na maadui wenye kuvamia nchi yetu, wale warudie kwa Rwanda, warudie kwa Uganda, tuangalie mpaka wetu umebakia wazi, na ndio tuingie kwenye mkataba. Sisi hatuna kwenye mikataba hao, ndugu yangu, hatuna mkataba hata na kundi moja. Sisi ni watoto wa nchi. Mikataba nani mwenye anasitisha nini mikataba? Nani? Adui M23 iko anaendelea kupigana, na ndio ilitutuma sisi tunaangalia sema, angalia FARDC wanakaa wanaangalia, wako wanaona jinsi adui iko anaendelea mbele, na sisi tunasema sisi hatuko kwenye mikataba, hatuna mkataba hata na kundi yoyote wala mpango fulani, hapana. Sisi mkataba wetu ni wanavuka mipaka yetu, na pale sisi tunasitisha mambo ya kuwafanya, lakini kama wangali mudongo wetu hatuna mambo ya mkataba hata fulani.
Lakini wazalendo mnakuwa na udhaifu sehemu fulani. Tumekuwa na taarifa ambazo tumezipata kwamba mumeanza kuuana ninyi kwa nyinyi katika mji wa Baraka, kati ya vikosi vyenu vya Kibukila Mtetezi Tresor na vikosi vya CNPSC. Udhaifu umeanza kuingia au tayari na nyinyi mmekula pesa, mnakaa kuzubaisha watu wakati ambapo pengine mmeshatekwa kiakili?
Ndugu yangu, ninakuambia neno moja, adui ana mbinu zake. Adui ana mbinu ya kugawa wazalendo. Yule ambaye unataka kusema kama tumeuana, ndipo tumeuania nini? Sisi hatuuani kusema tunaacha mapambano, hapana. Wewe mtu unaacha kwenye shamba la mapambano, unaenda zagara zagara mjini kugusa vitu vya raia. Haya, sheria inakufuata na inakuhukumu basi, na ndio wanafariki moyo na moyo. Lakini na wale wengine wenye kufanya ile wana mbinu zao, ndugu yangu, unaona, wana mbinu. Unasema kitengo ya CNPSC, ndiyo CNPSC ilifanya makosa, wanapasha kuandikwa katika sheria ya serikali na wajifasirie kwa nini walifanya hivi, na mtetezi yupo pale kadiri jinsi unasema na kundi lake anapasha kusema kwa nini alifuatwa na watu wa CNPSC, wamefia nini, na serikali iko pale ifanye kazi yake.
Na pia mnakuwa mnalaumiwa pote mlipo huko Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, kwamba mnaweka mageti makamba mengi barabarani, barriere, mkitoza watu wasafiri wa pikipiki 500 francs, 1000 francs, na ambaye hana pesa, kuna wengine wanazabwa viboko. Kweli uzalendo huu?
Ndugu yangu, kwa kweli hivi Mtu mwenye kufanya maovu katika njiani ni muovu kutokea nyumbani kwao. Na mambo ya Makamba inaendelea kuyaambia serikali kuanzia sasa kuendelea. Mambo ya Makamba njiani inalenga serikali, sababu haitupatie chakula, inatuambia tufanye mpango wa kusensibilize Wakongomani waje wakapigania nchi yao, waje wakae mahali mbalimbali ili kutetea udongo, lakini unatuma watu waende wakafanya kampeni ya kuhimiza watu waje kwenye shamba la mapambano, unashindwa kumpatia chakula, unashindwa kumhudumia usafiri, na kisha unamwacha njiani. Yule mtu atoke Manyema akuje abakie Fizi, hana shamba, hana chungu, hana chochote cha kufanya. Tunamtuma aibe, kutokuiba, anafanya mkamba njiani. Wakati serikali itapata huzuni ya kusema hao watu tufanye nini na wao, watatuita sisi kama viongozi tuite vikubwa ya makundi mbalimbali na mipango ambayo serikali inapenda kufanya. Hiyo yote iko inafanyika ni mipango ya serikali ili wazalendo waendelee kudhalailika, waonekane wabure, ndio hiyo. Lakini kama serikali inajisimama kama vile serikali na kusema mnafanya hivi kwa ajili ya nini, tuna njaa, tuna lazima kwenda kusaidia wenzetu. Haya, viongozi wako wapi? Hali chakula hii, usafiri hii, mkute wenzenu kwenye shamba la mapambano. Haya yote makamba yatamalizika. Ni wao ndio wako waanzilishi wa hii ya kusema watu wabaki njiani. Hii ni kosa ya serikali, ndugu yangu.
Kwa hiyo wanawaambia nini wale ambao labda pengine wananchi ambao wanakuwa wanalahumu hizo kamba? Ila pia tunatambua kuna wakati kabla wazalendo wamjangia barabarani, tuliona hata jeshi la taifa FARDC walikuwa wanaweka kamba na wao wakitoza 500 500 manjiani. Kwa wale ambao wanakuwa wanawalahumu ninyi, mnawaambia nini?
Wanajeshi wa serikali walifanya makosa sababu wao wana mshahara, sisi hatuna mshahara, hatupangiliwe chakula. Wao wanapangiliwa chakula, wanapangiliwa mavazi, wanapangiliwa dawa, kila kitu wamepewa na serikali. Sisi wametuacha kama vile wezi njiani, kukataa kusumbua raia nyumbani kwao, na kadiri vile mambo yetu yanatuambia, na ndio maana wanabakia kulipisha njiani vile, ili serikali ione vile. Mimi ninaalika serikali mara kwa mara, ninakuwa nikiwaambia muache kufanya vitu ambayo nyinyi hamuviwezi, hamuvifahamu. Utaenda ona mtu kama vile kanali wa serikali, kama vile jemadari wa serikali anaenda ingia kwa vitu vya kizalendo ambao havifahamu. Uzalendo wa zamani sio wa leo, ndugu yangu. Hiyo ndio kitu watie kunani, na kitu ambayo inaleta fujo nafasi mahali ambao wazalendo walipasha tumika kunako shirika ambayo tuliopewa inapatikana nafasi zote ni jeshi la taifa. Ni kusema hiyo shirika ilikamatwa ni FARDC kuigeuza B na ndio ikaenda huko. Ndio maana wazalendo wengi wanatia vitengo ya kusema watupatie namna ya kutumika kazi, hapana kututilia majeshi ituongoze kutumika kazi. Yaani jeshi la taifa inaoza, inachangana na watu ambao waliokuwa katika waliotoka Rwanda, tokea RCD, NDP, M23 ya kwanza, ni jeshi la taifa wanapatikana tena, na kisha wende tutiliao katika RAD, wende tutiliao katika FARDC, watuongoze sisi. La, sisi wazalendo hatuwezi tukakubali hayo. Watupatie
Ukisema hilo utakuwa umekosea kidogo, kwa kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina bunge na ina baraza la wazee wa busara Senate, wabunge karibuni 500 ambao wametokea katika tarafa mbalimbali 145 tarafa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unataka kusema kwamba wale wabunge hawaoni hilo na wao ndio wanakuwa wakitunga sheria? Unafikiri kuto kutunga kwao sheria ya kuamua mnayoyataka au kugeuza yanayokwenda vibaya ni kwamba hawajui kinachoendelea, wanafumba macho?
sisi tulishukuru hata kiongozi wa bunge, yani rais wa bunge
Vital Kamerhe.
Mheshimiwa Kamerhe alisema mzuri, serikali ichague mipango ifanye haraka ya kupatia wazalendo maelekezo. Alitaja wazalendo, hakutaja FARDC, alitaja wazalendo. Ni sisi sasa ya serikali kutuambia ninyi kama vile viongozi vya wazalendo, njoo tukae chini tukamate mpango fulani ili hao wazalendo wapate nafasi ya kutumikia nchi kama vile wanaitumikia kwa bure, kwa kusaidia amani ya udongo wetu, tusinyang'anywe. Na tufanye kitu gani? Na hiyo ndio ya lazima, ndugu yangu. Hiyo katiba ambayo hata Mheshimiwa Vital Kamerhe alisema, alitaja wazalendo, alitaja mzuri wazalendo, lakini kuna wengine wako wanageuza, mwingine anakimbia jeshi kwenye iko, anakimbilia kwenye ofisi yenye wazalendo wanapasha tumika, yeye anaenda kimbilia pale. Hiyo yote ndio ingine yenye kuleta fujo hiyo, ndugu yangu. Na sisi tunamshukuru na tunamwalika aendelee kutetea wazalendo, ili na sisi tunaalika viongozi wa jeshi hapa. Tumesema kama vile watoto wa nchi, viongozi wa jeshi hatuangalilie sisi wazalendo tunanyanyaswa. Nafasi ambao wazalendo walipasha tumika, wanajeshi wengi wanatoka mahali walikuwa wanakimbilia kwa hiyo ofisi, inatupatia inazipa pengo mahali wazalendo walipasha tumika. Achuguru wanajeshi wake awarudishe kule kujeshi lao watumike kazi yao. Wengi wanakuwa wakificha mioyo nyuma. Hapana, sisi wazalendo,
Kama wapi? Mfano.
ndugu yangu, mimi nakwambia kama vile kiongozi wa wazalendo, nimeitwa usiku na mchana na wazalendo na kutuambia, wewe ulikuja ukatuambia sisi tuungane nyuma ya serikali tufanye hiyo rade. Kila siku usiku na mchana tuko tunaisema, hakuna fazi ambayo mzalendo anajikuta. Unaona, watu walitoka mafazi yao, walikuwa misitu, wanakuja kwa kuja jiunga nyuma ya serikali, wanabaki njiani, wanaanza kufanya makambo, wanajikuta wameimwa nafasi ambao wanapasha tumikia. Hiyo yote inaleta unyanyasi, inatuma wengi wafanye unyanyasi. Unaona,
Lakini pia na nyinyi mnakuwa mnalaumika. Tumeona kibarua cha meya wa mji wa Baraka akihamasisha wananchi kutambua wapi wanapaswa kuelekeza kesi zao. Kuna baadhi ya raia ambao hawana elimu za juu, za chini, hata za katikati, wanapeleka kesi kushitakana kwenye ofisi za wazalendo, na wazalendo mnakuwa mnapokea hizo kesi wakati ambapo nyinyi mmeitwa kama jeshi la akiba, si kwamba wanasheria, na mnaanza kutandika watu viboko. Kweli?
ndugu yangu, yule yoyote mzalendo ambaye unaona anaenda kufanya, nimekuambia njaa inasukuma mtu kufanya vitendo ambao hakustahili kufanya. Ninaisema tena, njaa inafundisha mtu kufanya makosa ambayo hakustahili kuifanya. Mzalendo yupo pale kwa ajili ya kupigana, sio pale kwa ajili ya kwenda kufungana. Yule mwenye kwenda kufungana, kufunga raia afanye maamuzi ya nini, hiyo amegeuka katiba ya uzalendo. Ule amegeuka, anastahili kuhukumiwa. Mzalendo hana haki ya kufanya gereza, hana haki ya kutuma watu waende wafungane. Hiyo naisema na wazalendo wanisikie. Yule yoyote mzalendo ambaye atakayeshikwa kwa hiyo mambo, serikali imtie mkono, sababu sisi wazalendo hatuitwe kufanya hiyo mambo ya kwenda kukutana, kwenda kushtakana. Kwa mtu akija kustaki ni kwetu, uende umpatie polisi ya taifa, yupo pale pense, na unakamata bwana, nilichukua huyo mtu nilimpokea ofisini mwangu, uje mahali petu kwenye mahali tunapokaa, alikuja kustaki mwenzake. Sasa hiyo ni kazi ya nini polisi? Kama polisi hayupo, kapita mjini huko, washefu wa asili ambao tunawategemea sisi wazalendo wapo, mpatie maneno ule aisimamie. Hapana wewe mzalendo kuisimamia. Hiyo pale nimepiga marufuku kabisa kwenye wazalendo wangu. Mahali wazalendo wanatawala, utakuta jeshi la taifa lipo pale. Wewe mzalendo unakapita msimamizi wa mjini huko pale, mwachie kazi yake. Kwa hiyo ndugu yangu, nimesema na ninaambia serikali ichukue majukumu yake kwa kupatia wazalendo uhuru na kuwapatia ofisi yao wajiongoze wenyewe.
Alex Mwamba, tumefika mwisho wa mazungumzo yetu, pengine kuna neno la nyongeza?
Ndiyo, neno la nyongeza ninayo ni hili ndugu yangu. Na kwanza nimealika serikali ifanye uchunguzi na kushika yule kiongozi wa jeshi ambayo ameua wazalendo kiholela bila hatia fulani. Yule ameonekana kama ile adui ambaye anayekula rushwa kwa kuuzisha nchi yetu, na sisi kama vile watoto wa nchi hatutaitika kupana nchi yetu kwa adui sababu ya faida binafsi. Rais anahangaika usiku na mchana kwa ajili ya amani ya nchi. Wale ndio maadui wamoja wawe kutia ndani kabisa, kufunga katika gereza, sababu wamejionyesha katakata kusema wamempinga rais apashi kutafuta amani, sababu kwenda kupiga kuua wazalendo ni kumpinga rais ambayo tulisikia wito wake wa kutetea nchi, kila mkongomani atetee nchi, na ndio vile tulikuja kuitika wito wa baba yetu, na yeye anatupatia ile uhuru. Kwa hiyo kutufuata sisi mkufunga mipaka ya nchi, mkufunga kwenye adui atapitia, wewe unaenda kutuua ili adui apate nafasi ya kuingia kukamata mji wa Goma. Wewe ni adui, wewe ulitumwa na adui. Huyu ni wa kufunga na aende alipe ile damu ya wakongomani ambaye anamwaga wenye kufia nchi bila malipo fulani, bila mshahara fulani katika maisha yetu. Hilo ya kwanza nimeyasema, na nimesema ya pili, serikali itupatie wazalendo ofisi mahali tutakapokuwa na kutania, sababu hatuna mahali, tuko hivi hivi barabarani, na ndio tunakuwa tunatia wazalendo wanaweza tia na makamba ila kutafuta namna ya kukula. Serikali itusapoti tupate namna ya kukula na vifaa ya kazi ili atuendeleshe mapambano ya kufia nchi yetu. Na neno la mwisho ni kualika wazalendo wote tusidanganyike na mambo ya kusema sisi ni viongozi tunatoka Kinshasa hivi tunaenda huku tunazo bongo. Tubakie imara, tutetee udongo wetu, turudie vile tulivyoanza na kutetea udongo na tuendelee kushikamana. Tunakuwa kila mara miaka katika misitu kutetea udongo wetu na hatukuwa tunataka tutoke. Serikali ina miradi yake iko inafanya mambo ya serikali inaenda taratibu, na sisi wazalendo tunajua ni kwenda kwa haraka. Hapana, mambo ya serikali inaenda taratibu na sisi tuwe na taratibu. Yule yoyote mwenye kufanya makosa barabarani, nimesema kamba zote muzikate njiani. Nimeambia chef d'etat major general wa FARDC, ambia wa FARDC wakate makamba zote njiani. Utasema kama kiongozi wa wazalendo akusema, ninakurudishia, kata kamba zote njiani. Una jeshi mahali popote, mpaka misitu una jeshi, wakate hizo kamba zote njiani, na serikali chukua majukumu yako ili tupate kula na usafiri wa kukuta wenzetu kwenye shamba la mapambano. Asante. Ninaalika Wakongomani mtusaidie, magumu tunakuwa tunayapata ni wivu kuona tunalamusha vita ya kuendelea kutetea nchi yetu. Asante.
Alex Mwamba Dunia, tunakushukuru kwa muda wako. Karibu mara nyingine tena katika makala ya Info Minute ya Iyamba Lyetú TV hapa. Tunakushukuru,
Asante. Mimi ndio ninakushukuru zaidi kwa kutupatia muda kusikiliza Wakongomani ambao walitupatia nguvu ya kutetea nchi.
kila la heri kwako.
Asante baba.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.